Nawe.
We unafanya?
Mimi huyu unamjua anaitwa Miti Mingi. Tena ni mtu ambaye anayemchanganya kama nini mdogo wangu. Anafanya mimi na Zaisha hatuelewani kisa yeye. Tena nisikize nikwambie. We miti mingi, sijui miti gani, sijui miti mifupi. Naomba kaa mbali na mdogo wangu. Unamchanganya sana Zaisha mpaka inafikia stage mimi na mdogo wangu hatuelewani kisa wewe. Unafanya mpaka Zaisha ni ananidharau nyumbani, ninachokiongea mimi hanisikilizi wala hanielewi kisa miti mingi. Miti mingi hiyo miti mingi gani? Miti mingi mirefu, miti mingi mifupi. Alafu eti kwa kumdanganya na simiti atamjengia nyumba mdogo wangu. Kwa nyumba gani? Huiwezi ya udongo wala ya bati. Ye mwenyewe hapo ulipo peke yake ni udongo tosha kujenga nyumba. Mimi huyu unamjua di, mimi huyu unamjua. Anamchanganya Zaisha mpaka anamchanganya tena. Vitu vyako vingine bwana unaogopa havina hata maana. Kwanza tuondoke. Mimi namjua bwana yule. Kwanza bora hata nilivyomuona. Huyu mimi namjua. Nashangaa unavyomuogopa. Ndio yeye, sijamfananisha kabisa ndio yeye. Hapana, sio kweli.
Yaani afadhali dada nilivyokutana na wewe hapa. Dada, mimi huko nilipotoka nimekutana na miti mingi, uwezi amini, nimemwona kwa macho yangu haya mawili. Isitoshe sasa kavaa shati nyekundu, suruali nyeusi na kichwani ana michanga kachafuka chafuka. Mimi nimekutana naye vizuri tu kule mwanzo, alikuwa na shati lake mikono mirefu, nakutana naye huku kabadilika. Yaani hata sijui nikwambie, ila nimekutana na miti mingi.
Wewe si umeondoka pale umeniacha mimi na miti mingi? Au miti mingi gani ambayo unamzungumzia wewe?
Yaani ile tatizo lako wewe hutaki kuelewa. Sasa mimi huku nimekuja kufuata nini? Na mimi nilikuwa naenda zangu nyumbani. Sasa mimi kilichonirudisha hapa ni nini? Dada, hebu nielewe, nimekutana na miti mingi mimi kweli. Kanipita njiani mimi hivi kabisa. Shwa, kama hanijui nimekutana naye mimi huku, ndio maana nikasema ngoja nije hapa nikufuate nikwambie.
Unachenduka vibaya? Miti mingi anichanganye. Wewe naye unichanganye. Kwani mnataka nini? Mnataka kuniua au? Miti mingi nimetoka kuachana naye sasa hivi hapa. Tena hajapita hiyo njia uliyopita wewe. Maskini mkaka watu kapita hivi bondeni, mimi nimeondoka hivi. Kanivuruga, tumevurugana. Wewe tena unakuja kunichanganya. Kwani mnataka nini?
Dada, hebu nielewe. Mimi hapa nimemuona mchana kweupe na sio usiku, macho yangu mimi yanaona vizuri, sina matatizo ya macho. Dada, nimemuona kweli, hebu nielewe tafadhali.
Shika adabu yako tena usinikoromee. Nyumbani.
Dada, lakini kumbuka mimi ni
Nyumbani. Kamdomo, nyumbani. Nyumbani mpaka nikufanye nini wewe?
dada, lakini mimi nimekwambia ukweli, sio kama mimi nakutania.
Jamani. Tamaa unaumwa? Au mpaka tushikane kila sehemu tupigane? Nyumbani.
Zaisha, hii ndio nyumba nilokununulia.
Miti mingi. Hii nyumba yote yangu.
Hii yote yako. Pamoja na ile kuku, kuna bata, wote nimenunua kwa ajili yako. Kwa ukitaka kula nyama inakuwa ni rahisi.
Yaani miti mingi nashindwa hata kukushukuru. Asante sana.
Nakupenda sana Zaisha.
Napenda pia.
Na lile swala lako la kutaka kukuoa ndio linafuata sasa. Twende nikakuoneshe mazingira ya ndani.
Pokea simu bwana Zeisha. Amekata. Zeisha pokea simu, Zeisha pokea simu bwana. Wewe ulikuwa wapi? Na kwa nini nakupigia simu zangu haupokee afu unakata simu?
Hamna bwana, nilikuwa sikati simu, labda tu mtandao.
Zeisha mdogo wangu, yaani hapa kwanza nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa mpaka nimechanganyikiwa tena. Hivi ninavyokuambia nilikuwa nahangaika hapa muda wote kukupigia wewe simu sikupati. Hapa tumefukuzwa. Mwenye nyumba anataka kodi yake. Na hapo unapoona ndani sina sumu ni nyekundu. Yaani ile shimia nyekundu ndani sina. Yaani nimechanganyikiwa, nimechanganyikiwa, tunafanyaje Zeisha?
Sasa kinachokutia mawazo nini? Kwanza hapa nimekuja na surprise yako, yani bonge la surprise.
Surprise ya fyoko. Tunadaiwa kodi mdogo wangu hapo ninapokuambia muda wote, saa yote kinanuka mama. Tunabebeshwa mama mi. Zeisha, mimi sielewi mdogo wangu unafanyaje?
Miti Mingi kaninunulia nyumba. Ninavyokuambia yani hapa nilivyotoka hapa, nilienda kuangalia hiyo nyumba. Na hapa tunahama makazi, tunahamia kwenye nyumba yetu mpya.
Miti Mingi kakununulia nini wewe? Miti Mingi yupi? Miti Mingi ninayemjua mimi, nimekutana naye juzi. Ana tope kuanzia kwenye nywele zake mpaka kwenye kucha. Yaani kama hiyo nyumba kajenga katika mwili wake. Nyumba gani? Hana kibanda wala gorofa. Alafu eti Miti Mingi kanunulia nyumba. Kwa nyumba ipi?
Tatizo dada, wewe uniamini. Mimi si nikwambia kama Miti Mingi atanunulia nyumba. Sasa twende ukaone nyumba yetu mpya. Na hapa tunahama, tunahamia kwetu.
Unajua usinivuruge ubongo. Nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa Zeisha. Sasa ole wako unitoe hapa, unipeleke huko ukanioneshe matipwa.
Sawa, twende ukaione.
Twende nikaone.
Twende.
Dada, ni nini kinachokufanya uwe na mawazo kiasi hicho mpaka umekaa hapo unalia? Dada. Dada.
Ujambo?
Sijambo. Nimekuuliza hivi, ni nini kinachokufanya uwe na mawazo kiasi hicho mpaka unakaa hapo unalia?
Unajua mdogo wangu, mapenzi yanaumiza sana. Nadhani unalitambua hilo. Najua wewe ni mdogo kwangu, sikupaswa kuambia hivyo. Lakini Miti Mingi ananiumiza sana. Mimi sijui hata nilimkosea nini au nilikosea wapi mpaka anaamua kunifanyia hivi. Na hiyo yote inasababisha yule mwanamke. Sijui yani na kasoro gani, sijui.
Sasa dada, si ni bora ushajua kwamba kinachomfanya Miti Mingi asikupende wewe au asikufuatilie ni Zeisha. Huna cha kufanya zaidi ya kukaa tu hapo na kuendelea kulia. Dada, mimi naona tu bora uache.
Nifanye nini? Niwache? Mimi nimwache Miti Mingi? Ah, mimi siwezi. Mimi siwezi. Yeye ndo atamwacha Miti Mingi. Mimi siwezi. Na hii ndo mara yako itakuwa ya kwanza na ya mwisho kuniona mimi nikiwa kwenye huzuni. Yeye ndo sababu mpaka mimi nakosa furaha. Yeye ndo anasababisha mimi nisiwe karibu na Miti Mingi. Nakwambia nitamuua.
Dada, usifikie huko. Unajua hiyo ni kesi. Najua hapo upo sana ndio maana umeongea vile, usifanye hivyo. Sio kitu kizuri.
Nimekwambiaje? Nitamuua. Na usipende kuingilia maamuzi yangu.
Dada.
Niache.
We mwanangu. Yaani nikwambie, we kaburi pale uliliona? Mimi mwenyewe sijaona kaburi pale wala sijaona chochote pale. Yaani nakwambia, yule kakangu alikuwa mwanga. Kwa hiyo hata huyu mwanae huyu si miti mingi, naona ameisi wanga. Haiwezekani sisi tumemuua pale, tumemzika. Kaburi alionekani. Imekuwaje? Imebaki itakuwa yule akaenda kumchukua yule. Yaani sio bure kwa kweli.
Mimi hapo naendelea kunitisha tu. Hebu tujue kwanza hatima ya maisha yetu inakuwaje. Mimi naona muda wote tunaangamia, uhai unatoka.
Mchefu huko, mwangalie kwanza. Wewe ndio umesababisha matatizo mpaka mimi nafika hapa. Mimi matatizo nishakuwa nimemaliza pale. Nimfukie pale asingetoka. Wewe ulipoenda pale si na vinani vya kusema umepewa shilingi 200, wewe umeenda kufukua kaburi, wewe ndio mwenye matatizo wewe. Umenielewa? Mimi nakwambia yule babake alikuwa mchawi na yule mtoto uenda kaisi uchawi yule miti mingi, sio masiara yule wewe. Mimi naona turudi kule. Kwa yule nani? Kwa yule mganga wenyewe yule. Turudi kule kule.
Mama, mimi kule kwa mganga wako siendi tena kwa sababu mganga mara ya mwisho akasema tupeleke maiti 12 na hapa hatuelewi. Hatuna hata maiti moja.
Awe mtoto wewe. Hivi toka lini utakuwa na kitimamu wewe? Mimi ndo nafikiria kama ni mama yako. Tuende kule kwa yule mganga. Naona matatizo yote yataisha, umenielewa?
Mama, mimi kule siendi kwa sababu hapa mimi napokuambia hatuna hata maiti ya mtoto mchanga. Mimi siendi.
Sasa tukienda kwa kita kama hiki mimi nakutoa wewe ili mimi nipone mwanzo, sitaki kufa kwa sababu wewe ndio mwenye matatizo sasa. Ndio unasababisha matatizo yako. Kwa kita kama hiki mimi maiti ya kwanza nakupa wewe, nampa wewe.
Toka ndani wewe malaya, ndio nimekufuata wewe, toka.
Dada, hivi unafanya nini? Hivi unadhani hicho unachokifanya ni sawa? Wewe ni kama hivi ni kudhalilishana. Hivi mbona unafanya hivyo dada? Kwa nini? Si nimekuambia uache. Wewe umetoka wapi? Nimetoka nyumbani nimekufuata wewe.
Shika adabu yako. Naomba nisikilize wewe, bado kinda. Hii ngoma wanacheza watu wazima tu. Watoto wadogo wote wanaonuka maziwa nyumbani sasa hivi.
Sirudi kwa sababu nimekufuata wewe. Hivyo unavyofanya sio vizuri. Unajidhalilisha wewe mwenyewe.
Wewe malaya, nasema toka huko ndani.
Mimi ushawahi kuniona nikifanya hivi dada, lakini mbona unakuwa hivyo? Hebu nielewe tuende nyumbani.
Ui, unataka uende nyumbani na nimesema siendi nyumbani.
Lete kwanza hicho. Lete kwanza hicho.
Namsubiri huyu malaya atoke. Sasa amejifungia huko ndani, nasema namsubiri atoke hapa. Uone panapochimbika bila jembe.
Twende nyumbani dada, hivyo unavyofanya sio vizuri.
Niache! Niache!
Twende.
Kwani kuna shida gani wewe?
Dada twende.
Sitaki sasa.
Hii ni kesi.
Sitaki.
Twende.
Sitaki. Siendi.
Naomba kwanza kisu.
Siendi.
Dada, lakini mbona unajidhalilisha?
Nasema toka kahaba. Toka, nasema toka kahaba, toka huku nje. Niache.
Dada, mbona lakini unafanya hivyo?
Wewe unanipenda kweli?
Ndio nakupenda, ndio maana nakukataza.
Tena koma. Naomba toka. Nenda nyumbani.
Dada, lete kisu.
Havikuhusu. Wewe niache.
Lete kisu kwanza.
Sitaki.
Lete kisu.
Sitaki.
Mimi ushakuniona.
Wewe malaya toka, nakwambia. Nakwambia toka wewe malaya humu ndani.
Dada, lete kisu. Ushakuniona mimi nikigombania bwana, lakini kwa nini uchukue mfano kwangu mimi? Dada, twende nyumbani. Acha hayo mambo, lete kisu kwanza. Lete kisu.
Tamara toka. Wewe malaya, nasema hapa leo siondoki.
Dada, lakini mbona unakuwa hivyo? Tuende zetu nyumbani.
Niache malaya humu siondoki, nakwambia leo ataniua humu.
Karibu sana.
Wewe Zeisha mdogo wangu.
Yaani hii ndio nyumba yetu alioninunulia mpenzi wangu miti mingi. Na hivi vitu vyote unavyoviona hapa. Sijui ile friji, pale meza ya kula, vyote kagharamia yeye.
Kwa hiyo unataka kuniambia hivi vyote hivi hivi vile vote hivi?
Yaani vyote vitu. Na maisha ya shida sasa hivi hatunayo tena. Yaani sasa hivi tuna relax tu. Yaani tunapendeza, tunakula vizuri. Yaani sasa hivi
Weziisha. Hizi mimi nilikuwa nakanyaga kwa Majuma. Nikiingia kwa Majuma ndo nazikuta. Mr. Itakuwa mdogo wangu. Kumbe miti mingi ana hela eh?
yaani mimi mwenyewe hata sikumzania. Ukimuona unamuona kama ana hela vile.
Sasa mwana hajaikaga vile. Muda wote mchafu mchafu matope tu.
Ila sasa hivi nitamweka atakuwa msafi.
Mpaka TV.
Najua hitaji lako la moyo mimi ni kuoe, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa,
Kwa nini?
kwa sababu mimi sio binadamu, mimi ni kivuli, na miti mingi yashakufa, na waliomuua miti mingi Ngusa pamoja na Mpenda.
Miti mingi. Mimi sina matani na wewe. Na sitaki unitanie.
Siwezi kutania na kuambia kitu ambacho kipo sahihi, na kama uamini, njoo nikumbatie. Nadhani hapo umeamini. Nimekununulia ile nyumba kwa ajili tu usihangaike katika maisha. Mpende sana dada yako hata kama alikuwa ananichukia. Kwa hiyo basi mimi naenda kulipa kisasi kwa wale waliomuua miti mingi.
Nyie mnakwenda wapi? Yaani mnatoka huko mguu mosi mguu pili mnakuja kwangu. Njegere poli nyie. Nyie mmekosea masharti. Wababaifu nyie. Nyie ni wakosefu, lazima muadhibiwe.
We baba, tunachokiomba utusamehe bwana.
Kelele! Kenge, domo kaa pochi. Lazima niwaadhibu.
Yaani we baba, mbona unalomba ya bwana, utusaidie bwana. Yeye hata hiyo maji wenyewe usinigeye wewe bwana.
Mnastahili adhabu. Adhabu lazima iwakute. Siwezi kuwaacha salama. Akatui!
Unaambia nini na wewe? Afadhali umekuja. Yaani umekuja wakati mwafaka kabisa jamani. Yaani nataka msaada wako. Yaani nautaka sasa hivi mbona wa mali na mali kabisa jamani. Yaani wa 100% ndo nautaka msaada safari hii mwenzio. Nimetingwa mbaya, ametingwa kwa kweli. Ka he.
Ah, sasa hivi si ndio unaona umuhimu wa kuungana na mimi, si ndio? Lakini tambua miti mingi hamuwezi kumuua pasipo kushirikiana na mimi, Musa mtoto wa mama Venasia.
We baba, yaani mbona nimesema ni asilimia zote nakupa wewe, yaani vitu vyote nakupa wewe, cheo chote nakupa wewe. Wewe maliza kabisa, mimi niko tia naungana na wewe. Kwa asilimia zote naungana na wewe, si kweli mwanangu? Tunaungana na wewe kwa kweli.
Usijali, nataka nichezeshe kamchape. Napiga kamchape katamchapa pi.
Mbona unapenda sana kunifuatilia?
Miti mingi, naona umekifata kifo, si ndio? Naitwa Musa, mtoto mdogo mwenye akili nyingi.
Nilikuonya nini?
Mwanangu, unisamee shangazi yako. Shangazi yako nimekuwa na matamaa mengi shangazi yako kwa kweli. Yaani sikujua kama wewe ndio mtoto kakaangu. Nimekuwa mimi kwa mikono yangu mwanangu. Yaani mwezo shangazi amekosa, shangazi amekosa mwanangu. Usinifanyie hivyo mwanangu, mwangalie na mdogo wako. Sio makosa yake. Tamaa zangu zimeniponza, sikujua mimi kama ungekuwa tajiri wewe.
Mimi pia ningefaidika na mtoto wa kakaangu, sikujua hilo. Nikaangalia kwenye uzao wangu, kwenye tumbo langu, alitoka tumbo langu. Nienda Tanzania mimi, kumbe sio hivyo bwana. Nakuomba miti mingi. Mimi shangazi yako. Nimekubeba hapa kwenye mikono yangu.
Shangazi,
Mwanangu mzuri mzuri.
nilikupenda sana na mimi ni mtoto wa kakako.
Tawile. Yaani mbona usionge mengi, mimi najua mwenzio.
Sasa kwa nini uliniua?
Jamani, jamani mwanangu, ni makosa nimetumia mwenzo shangazi yako. Natubu mwanangu, hata mbele ya Mungu natubu. Ukinipa uchansi nyingi na kufanya. Bwana mwanangu, haki ya Mungu nakwambia sifanyi tena. Baba naomba unirumie. Kabisa we.
Kwa nini uliniua? Ngusa, nilikupenda sana.
Mwanangu, tamaa yangu mimi imeniponza kwenda sema. Yaani kina shangazi kama mimi, waache tabia hiyo kwa kweli. Mimi mwenzo nimekosa mwanangu. Kina shangazi wengi naomba tamaa za jamani, msifanye hivi bwana. Mtoto wa kaka naye mtoto wako jamani, akipata nao umepata. Nilichofanya mimi shangazi mimi jamani, Mungu naomba unisamehe. Mwanangu akinipa chance nyingine.
Kwa kuwa umeomba msamaha, na mtu akiomba msamaha anatakiwa samehewe.
Umenisamehe? Oh.
Nimekusamehe.
Asante mwanangu wetawile.
Lakini natoa onyo kali sana. Kwa sababu ushangazi una tamaa ya mali, pia una roho mbaya. Hautomtambua tena mwanao na utakuwa na laana katika kizazi chako.
Basi mwache mdogo.
Na wewe Ngusa, nakupa adhabu ambayo hutomuona mama yako tena katika maisha yako.
Mchumba, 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 nataka mtoto mchumba, mchumba, mchumba huyo, mchumba wangu huyo.
Mama. Mama sioni. Mama. Mama.
Mchumba, mchumba, mchumba.
Mama sioni. Ah, macho yangu. Ah! Mama. Ah! Mama. Macho. Ah!